Yes, mtazamaji wa VOT Media kutoka uwanja wa Nyamagana, ligi ya wanawake imeendelea tena siku ya hivi leo. Mchezo mmoja umefanyika, Alliance Girls walikuwa na kibarua dhidi ya kikosi cha Amani Queens kutoka pale Lindi. Mechi ikimalizika kwa Alliance Girls kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Mara baada ya mchezo kumalizika, tupata nafasi ya kuzungumza na kocha wa kikosi cha Alliance, namzungumzia Ezekiel Chobanka. Yeye anasema ya kwamba timu ameifikisha katika malengo ambayo kimsingi aliyapanga kabla ya kufika hapo alipofika, kumaliza nafasi tano za juu, na amejihakikishia tayari nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi ya wanawake. Na huyu hapa akizungumza kuhusiana na mchezo leo. Coach, mchezo umemalizika, ushindi mzuri wa goli 3-1 nyumbani, ikiwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho. Una maana gani kuanza mchezo huu na ushindi huu katika kuelekea mwishoni mwa ligi?
Ya, kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, ni kocha wa Alliance Girls. Ya, hii inaonyesha kitu ambacho nilichokitabiri tangia mwanzo wa mashindano wa ligi msimu huu kwamba kulingana na aina ya wachezaji nilionao na aina ya ligi ninavyoiona, nina uhakika kushika kwenye top 5 na naweza nikatamka kwamba kwa saa hizi nafasi ya tano ni ya kwangu. Hakuna mtu atakayefikia hizi point nilizonazo. Hata wale walioko nyuma yangu wakishinda atafikisha point 24 na wakati mimi na point 26. Lakini yote kwa yote nahitaji nipate point 3 zaidi kwa sababu malengo yangu ilikuwa ni kukusanya point 26. Lakini nahitaji nivuke yale malengo ambayo nimejiwekea ili niweze kuwa bora zaidi msimu ujao.
Sasa ulipokuwa benchi ulikuwa unatoa maelekezo ya ukali sana, kana kwamba wachezaji walikuwa hawafanyi kile ambacho uliwaelekeza uwanjani. Kwa kiasi gani wamefanya vile ambavyo umewaelekeza?
Ya kwanza nilichukizwa na aina ya uchezaji ambao ulikuwa unacheza ambao sikufurahishwa nao kwa sababu mimi na train kila siku niko nao na naona performance zao, nikaona wako chini zaidi, nikajaribu kuonyesha kwamba nimechukia kwa sababu wananifahamu. Ndio maana umeona wameamka wakaanza kupata matokeo. Yeah.
Sasa mchezo wa leo umepata alama nyingine tatu, mna mchezo mmoja na malengo yako ni kumaliza katika nafasi tano za juu ambayo tayari una uhakika. Mashabiki wamekuwa wakiwasapoti, leo tumeona mashabiki wanawasapoti. Unataka kuwaambia nini sasa, ikiwa haya si mafanikio makubwa ya Alliance ila ni mafanikio makubwa kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho hivi sasa?
Ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kulingana na aina ya kikosi nilicho nacho, na ukiangalia ligi inavyokwenda kwa ushindani. Ya, nimekwisha toa mapendekezo kwa uongozi wangu. Kuna aina ya wachezaji ambao nawahitaji kwenye baadhi ya maeneo. Nikiwapata hawa wachezaji, nafikiri msimu ujao Mwenyezi Mungu akipenda nitaingia kwenye ushindani.
Tunaona timu za ligi ya wanawake zinakuja katika ubora. Tunaona kuna Simba Queens, kuna Yanga Princess, kuna Fountain, kuna JKT Queens. Awali mlikuwa kwenye mbio za ubingwa. Msimu huu wakati tunazungumza na wewe ukasema malengo ni kuifikisha timu katika nafasi ambayo ipo hivi sasa. Msimu unaokuja ili mpate nafasi ya kushindana, mnahitaji nini? Yaani mnahitaji nini ili kuweza kushindana katika kupata ubingwa? Kwa sababu Alliance alishawahi kushindana kwenye ubingwa. Bila shaka ni moja kati ya eneo ambalo ni muhimu nyie kwenda kushindana.
Ya kwanza nachoweza nikazungumza kwamba kulingana na aina ya wachezaji nilionao, wachezaji nilionao ni bora, lakini bora hawajakidhi kulingana na mahitaji ya ligi ya sasa hivi. Kwa hiyo nachoweza nikazungumza, nazungumza kwamba baada ya msimu huu tutakaa na uongozi, kuna baadhi ya majina ambayo nimeyapendekeza kupata baadhi ya maeneo yakiongezeka na kuahidi kwamba nitaingia kwenye ushindani kwa sababu naona wachezaji wangu wana uwezo wa kupambana na timu ya aina yoyote, isipokuwa kuna baadhi ya vitu tu wanakosa, hasa experience player nilionao bado wako chini, vijana majua unajua kwamba nazidi kuwaendeleza. Kwa hiyo nitakapopata wachezaji watatu, wanne, watano wa kuongezea, nitakwenda kwenye ushindani.
Ushindani unaozungumza hapa ni ushindani wa ubingwa pengine?
Ya, ushindani wa ubingwa. Ushindani wa ubingwa.
Sasa neno la mwisho pengine sasa kwa mashabiki wenu, ni kama msimu umeisha kwa asilimia kubwa. Yaani ukizungumzia mlikotoka na mnakoelekea ni kama asilimia 98 mmesha ukamilisha msimu, bado mechi moja ukamilisha msimu. Neno lako ni lipi kuelekea mechi ya mwisho?
Ya, neno langu la mwisho, waje watusapoti, watuage vizuri, nasi hatuwezi kuangusha, tutashinda mechi ya mwisho kama malengo ambayo tumejiwekea. Then baada ya hapo tutakaa na management kama nilivyokwisha tangulia kuzungumza kwamba kupendekeza baadhi ya maeneo ambayo nimeyaona, tukipata wachezaji waje watusapoti hata msimu ujao, na imani kwa uwezo wangu na ufikiria navyojua, nikipata baadhi ya wachezaji kama hawa niliowalenga nikiwafanikisha, naingia kwenye ushindani wa ubingwa. Nina imani, nina imani hiyo.
Sasa wakati tunamaliza pia nimeona kiwango cha Winfrida.
Winnie amekuwa katika wakati bora sana, goli lake la 13 siku ya hivi leo. Ni mchezaji muhimu. Kuna maneno huku kwamba inawezekana timu nyingine zikamnyatia. Unamzungumziaje huyo mshambuliaji?
Ya, baadhi ya klabu kama mbili tatu nishawahi kusikia wanamhitaji, lakini tambua bado ni mwanafunzi wa form 3 na bado tuna malengo.
Kwa ndicho kinachokupa kiburi.
Ya, na bado tuna malengo naye. Na kwa uwezo wa darasani tuna imani atamaliza hata form 6. Ya, tuna imani atakuwa naye, tutakuwa naye msimu mmoja, miwili, mitatu, na atakuwa bora zaidi ninachokwambia. Huu ni msimu wa kwanza na kuhakikishia msimu unaofuata atafunga zaidi ya hapo.
Hivi leo ni kana kwamba Amani Queens hawajakubaliana kabisa na maamuzi ya mwamuzi ama hawajakubaliana pia na matokeo ya mchezo wa siku ya hivi leo. Wote kwa maana viongozi wa benchi la ufundi hawajazungumza kabisa na waandishi wa habari kulingana na matokeo ya mchezo wa hivi leo. Kumbuka wanasaliwa na alama 5 peke yake kwenye msimamo mpaka hivi sasa, wakiwa wana michezo miwili ya kumaliza msimu wa ligi. Bado wana harakati kubwa kweli kweli za kuhakikisha kwamba wanakuwa katika wakati mzuri wa kusalia kwenye ligi ya wanawake msimu unaokuja, lakini shughuli ni nzito kweli kweli. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hii ni VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, wakati mwema.